Serikali ya Tanzania kupitia Wizara ya Mifugo na Uvuvi itaanza mpango wa utoaji wa chanjo na utambuzi wa mifugo, zoezi ambalo linatarajia kuanza kutekelezwa kuanzia mwezi Januari mwakani kwa lengo la kudhibiti na kutokomeza magonjwa ya mifugo nchini. Akizungumza kwenye uzinduzi wa kampeni ya chanjo za mifugo kitaifa uliofanyika ukumbi wa Jakaya Kikwete jijini Dodoma, Waziri wa Mifugo na Uvuvi Daktari Ashatu Kijaji amesema mpango huo utatekelezwa kwa miaka 5 kuanzia mwaka 2024 hadi mwaka 2029 kwa gharama ya shilingi bilioni 216, fedha ambazo zitatolewa na serikali ya awamu ya sita, ambapo zaidi ya shilingi bilioni 28 zitatumika katika awamu ya kwanza ya uchanjaji na utambuzi wa mifugo.
Ni hii. Mama akasema twendeni kazi ili sasa sisi inawezekana tukawazidi hata waliotutangulia kama tutaifanya kampeni hii vizuri na tukianza chanjo tukaifanya sawasawa, tutaweza kuyafikia masoko mengi zaidi duniani. Daktari Samia oye! Ndugu washiriki, kampeni hii ya chanjo kama nilivyosema awali itawashirikisha hawa tuliokutana nao leo, maafisa ugani wetu, wataalamu wetu wa serikali katika ngazi za serikali za mitaa. Lakini pia kwa kuwa tunatambua ni wachache, hawawezi kutufikia wafugaji wote kwa wakati mmoja, na sisi tunataka tulifanye zoezi hili kwa ufanisi wa hali ya juu. Serikali yetu imeamua na hili na washirikisha wafugaji wenzangu kwamba tutakwenda kuwatumia pia wahitimu wetu kwenye vyuo vyetu vya mafunzo ya mifugo na ambao tayari wameshasajiliwa na baraza letu la veterinari Tanzania, ambao bado hawajapata ajira, tuwape kazi ili watuhudumie. Tumewasomesha wenyewe, lazima tuendelee kuwapa kazi na watuhudumie sawasawa. Na kwenye kipande hiki tumepanga kuwatumia vijana 3540 wataalamu wa afya ya wanyama. Tukiwaunganisha hawa pamoja na wataalamu wetu, tuna uhakika tunakwenda kumfikia kila mfugaji aliyepo ndani ya nchi yetu. Kwa hiyo ndugu zangu wafugaji wenzangu, niliamua niliseme na hili kwa sababu mjadala mmojawapo ninaouona ni nyinyi kutokuwa na imani ya zoezi hili kufanywa na mtu ambaye sio mtaalamu aliyoaminiwa na serikali. Tumelibeba, tumelifanyia kazi, tunawaleta kwenu ili watufanyie zoezi hili kwa ufanisi mkubwa kabisa. Ndugu washiriki, kampeni yetu hii itarahisisha pia ufuatiliaji wa milipuko ya magonjwa, lakini tutaweza kuongeza usalama wa chakula chetu hasa kwa mazao ya mifugo yanayouzwa ndani na nje ya nchi. Aidha, nitumie fursa hii kuwakumbusha maelekezo ya Daktari Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, aliyoyatoa wakati akihitimisha sherehe za Nane Nane kwa mwaka huu 2024 katika viwanja vya Nzuguni hapa Dodoma. Mheshimiwa Rais wetu alielekeza kuwa kwa upande wa chanjo ya ng'ombe, serikali itachangia nusu ya bei ambayo ni shilingi 500, na sote tulisikia. Na juzi kwenye yale makundi yetu niliona mmerejesha ile klipu yake ya Mheshimiwa Rais, nikasema kumbe tunaongea lugha moja na tunasafiri kwenye safari moja. Asanteni sana wafugaji.